Jina la Yesu Kristo.
Wewe ni makini sana.
Katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, namweka dada huyu mikononi mwako, nenda kumbariki, mfanye kuwa mkubwa, asome masomo ya juu kwa jina la Yesu Kristo, aweze kuwa kana ni mtu ambaye nina picha mbili hapa. Nipo katika hali ya kumtafuta Mungu nikinyenyekea, nikimwomba, lakini jioni nakwenda kumpendeza na shetani. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili. Neno linasema kwenye Yohana 15:7, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Maneno ya Mungu yakikaa ndani yetu yatatutofautisha na watu walioko nje. Wokovu ni vita ambavyo watu wa dunia lazima watunyoshe vidole, kwani ninyi ni wanani? Unajua, shetani amewapatia kiburi, amewafanisi, wamekuwa wenye kufanyikiwa. Yamkini wana magari, yamkini wana majumba, yamkini wana maduka, yamkini wana vipato, wana vitu vikubwa, lakini wanavyo hawana amani. Jina la Bwana libarikiwe. Hawana amani kwa sababu neno la Mungu halimo ndani mwao, kwa sababu wanampendeza shetani, wana wajibu, wako katika utawala wa shetani na kufanya ufalme wa shetani uendelee kudumu. Unadumu kwa kuchukiana. Mtu anapoteza muda kwenye mtandao. Kuna watu wanaishi tu kwenye mtandao, wanatazama vitu vibaya. Hizi simu unazoziona, mtoto wa Mungu, hizi ni distraction, ni ibada tosha. Usipotumia simu vyema, utakuwa ukiishi katika hali ya kukaa mbali na uwepo wa Mungu. Haleluya. Lakini neno la Mungu likikaa ndani yako, utajua kwamba nina wajibu mimi niliokoka. Kwanza ninapoamka ninapaswa nimshukuru Mungu. That's why tumesoma Zaburi ya 136. Haleluya. Mshukuru Mungu nimekutana na wewe. Namshukuru Mungu tunachangia neno la Mungu. Namshukuru Mungu tunakuja hapa tunamwabudu Mungu, tunampatia Mungu sifa. Haleluya. Mahali hapa nakumbuka kipindi mtume tumejuana, alifika mahala Mungu akatupatia, hapa ndipo mtafanya huduma. Palikuwa ushirikina wa hali ya juu, palikuwepo uchawi wa hali ya juu. Kila siku watu walikuwa wakizika zaidi ya watu 5, 7, 10 kwa siku moja. Tena wanakufa. Alijikwaa, tulikuwa naye, ameanguka, alihisi malaria, amepotea. Lakini mtume alisimama, tulifanya maombi hayo maeneo, neno la Mungu lilitangazwa, hewa ikawa imefanya nini? Imefutika. Jina la Bwana libarikiwe. Watu walifunguliwa, watu walienda nchi za mbali. Mimi nipo, aliniombea huyu mtumishi, akasema nitakuja nyumbani kwako nilale. Na alipokuja kulala ndani mwangu akafanya maombi. Ghafla tu nikampigia simu, mtumishi, nimepigiwa simu na embassy ya Marekani, safari yetu ipo tayari. Hakuamini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Neno tunajifunza, tafuteni kwa bidii kukaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 4, 15.